Karibu sana mamangu, mama Punga la Mapunga, tumeshafika nyumbani na hapa ndipo nyumbani kwangu, chumba changu hiki hapa hiki, napolaza ubavu wangu hapa. Karibu sana, jisikie uko nyumbani.
Asante mwanangu Pungasese. Nashukuru kwa kunikaribisha mjini. Kijijini maisha magumu huko, jua linawaka balaa kama linavyowaka huku.
Ndio ushafika jiji la eka eka tena. Jiji linahitaji session, linahitaji ugaigai na mamangu inabidi udabuke. Maana mjini hapa mimi nilikuwa nakwambia kwenye simu. Maisha yangu mamangu mimi ya mjini kupangu pakavu tia mchuzi. Kwa hiyo mamangu nayo lazima udabuke. Lazima uchangamke na mji huu kama ulivyokuwa wenyewe mji ulivyochangamka.
Sawa.
Umenielewa mzeni yake?
Nimekuelewa.
Aya.
Sasa nataka nikapumzike, nipokee hayo mabegi basi mwenzangu.
Naye mama Punga sasa jikaze bwana wewe. Beba begi mwenyewe. Hapa ndio mjini, ushafika mjini hapa. Ngoja nikufungulie mlango kwanza.
Fungulie.
Hiki chumba hiki cha jirani yangu hiki. Sio mwenyewe atakuwa katoka. Maana naye hapo ya boy anazula kama Vasco da Gama. Haya. Pita ndani mamangu. Mimi ngoja kwanza niende chooni maana na viruturutu hapa nikavishushe hapa mara moja. Pungasese. Punga. Pungasese. Kumi njoo, teke njoo, nikutoe meno. Waulize kungu ni wenzio, habari zangu wanazo. Shogile huyo. Yaani imekuwa uzuri kukutana na wewe. Nilikuwa naenda kwenye zesheni zangu hapo, nikitoka kwenye zesheni zangu nije nyumbani kwako hapo na jambo langu diadia.
Kuna jambo gani? Maana wewe uishi majambo kilala ukiamka Pungasese wewe. Shida kaa shida. Haya. Nipe kuna mpya gani?
Wewe na kwa kujizima data, nilikwambia mama Punga la Mapunga anakuja nyumbani kwangu, maisha ya kijijini kule yamemshinda, anasema maisha magumu. Nikamwambia njoo uje kujionea mwenyewe. Na mimi kama unavyojua, hali yangu ya mkonga ngikuna natoka unga na chumba kimoi tu. Sasa kama nina chumba kimoi ndugu wangu, kuna bwana wangu naye anakuja na kile ndio chumba changu cha biashara, kile kile chumba kimoja. Naomba unifanyie msaada, umchukue mama Punga la Mapunga ukalale naye pale, hata kama ikiwa wiki. Kibambala changu kinatoka Geita. Kwanza kashafika yuko Mbezi hapo. Anakampokea Mbezi hapo, nikalale naye hapo, nikae naye wiki nzima hapo. Alafu baada ya wiki akiondoka hapa mama Punga la Mapunga atarudi nyumbani kwangu.
Hivi Pungasese una akili kweli wewe? Eh? Yaani mama yako mzazi amekuja hata mkatoa chumba hajajua vizuri. Unataka ukamlaze kwangu inahusu kisa bwana. Eh? Yaani unathamini bwana kuliko mama yako mzazi. So usinge mtu kijijini kumletea huku. Kumbe chizi eh? Ovyo.
Sasa we kiroboto uliyekosa makazi, ukimdharau mtu uwe na kumbukumbu. Maana matatizo kama makalio, kuna makubwa kuna madogo, hakuna asiyo nayo kabisa. Na kutaka sasa wewe huyu na tatizo lako uje kuniambia eti Punga nisaidie sijui nini, nitakuchapa nitakupamana na wajani na mvuani. Sinaga tabia kula za damu mimi, sinaga tabia kula za kibudu. Upo kiroboto uliyekosa makazi.
Ngine mtu hayo hayo, yaani nikajua nilisimamisha hapo naongea kitu cha maana najua lote hili ovyo.
Hilo jibu pigia mstari.
Sina cha kukusaidia.
Kwendaga bwana huko. Roho mbaya tu. Wewe una roho nyeusi kama na rangi yako hiyo. Alafu wewe cheusi wewe ukiwa na shida wewe ndio tukusaidie. Ila wenzio wakiwa hawana shida wewe ndio unajifanya kama vile utakuwasaidia. Sasa wewe nakwambia cheusi, ukae utamoka ufahamu. Unikome kidogo kidogo hadi uzoee. Uje utakunifahamu, uje utakunijua. Nakwambia tena tusifuatiliane kabisa, tusijuane, sitaki ushoga na wewe.
Sijapata kuona mama yangu. Pungasese ni shoga yangu mama, tena mkubwa sana, lakini mambo yake anayofanya haya mimi nashindwa hata kumuelewa. Kwa hiyo kwenye hivi siku tatu amekuacha.
Ameniacha. Ana siku ya tatu hajarudi, hapatikaniki kwenye simu. Sijui nampatia wapi. Afadhali tu ulivyokuja, maana wewe ndio udugu wako kindakindaki.
Mama yangu.
Kwani hapa mjini mnaishi vipi wenzetu maisha yenu?
Mama, maisha huko yaache tu. Utaka kujua maisha huko tunavyoishi mama wewe aache. Ila tu tuzingatie hilo la kukuacha wewe ni mama yake na anatakiwa aelewe. Umekuja mama unataa wiki. Mtu anakuchaji siku tatu hujala, hajakuachia hela ya kula, vitu hakuna ndani. Kweli? Mimi imeniuma bwana Pungasese bwana anakera bwana.
Ndio hivyo mwanangu, mwisho hata najuta kwa nini nakuja huku mjini.
Sasa sikia nikwambie mama, wewe hata usijali. Kikubwa yani wewe ninavyokuona mimi kama mama yangu, yule mimi ni ndugu yangu, japokuwa na utaili wake na ujinga wake. Usijali mama yangu, mimi napika zangu chakula na nakuletea. Pungasese hapana.
Nakushukuru mwanangu.
Nachoka, nachoka. Nachoka Punga, nachoka.
Nachoka Pungasese, nachoka.
Wangu huyu hapa.
Nachoka Punga, nachoka. Nachoka mimi nachoka.
Hebu kwanza atakupushi. Yaani maana hana yani hata simuelewi.
Nachoka, nachoka. Nachoka mama, nachoka.
Hebu niache bwana.
Nachoka, nachoka.
Nachoka mimi nachoka.
Sasa una akili kweli wewe?
Yaani umemwacha mama siku tatu bila hela ya kula, bila vyakula ndani, umeenda kudanga, umeenda unarudi hapo umelewa mipombe yako. Hivi wewe unaijua laana ya mama wewe? Eh?
Who are you?
Ah.
Who are you? Nachoka, nachoka. Nachoka Punga, nachoka. Who are you kinuka mkojo una tasaba ya uzazi umenikataa tukatane. Shobo za nini?
Yaani mimi nazungumzia masuala ya mama yako kumkalisha na njaa, unaanza kujiambia umenikataa tukataane. Hebu muone kwanza alivyo, anapenda anasa huyu.
Mpishege mimi hapa. Mama Punga. Mama Punga la mapunga, nachoka mimi nachoka. Mama yangu pambe, yani nikukutia sokoni lazima tutajirike hapa mjini. Nachoka mimi nachoka. Mama ngoja kwanza niende nikaoge, injini haipoi, alafu niende nikakidangishe tena hapa. Si ndio niliondoka tangu juzi hapa. Nachoka, nachoka. Nachoka mimi mama njoo nisaidie kunishikia mguu wangu.
Mama baadaye nenda tumpeleke maana ataumia.
Nifikidingie chumbani.
Njoo mjini uyaone, ndio haya tena nakuja kujionea.
Mpishege bana eh. Nibebe mamangu.
Wewe kweli.
Nachoka mimi nachoka mama hivi. Pungasese, punga. Pungasese. Ngumi njoo teke njoo nikutoe meno. Waulize kungu ni wenzio.
Mwanangu Pungasese. Ina maana unakula ni hata mimi unioni mamako.
Mama Punga, usilete biashara mlenda kutia ndimu wakati mwenyewe natembelea limu. Ujilimbwasa kwa kazi gani ulofanya? Hapa mjini kula kwa jasho. Na nilishakwambia mama yangu. Hapa mjini lazima uchangamke, lazima udabuke. We jasho gani lilokutoka alafu ujilimbwase? Hata jasho halijakutoka mama. Unaomba chakula cha kujilimbwasa. Kwa kazi gani ulofanya? Mama Punga, kwa hilo hapana mwenzangu. A a.
Kwa hiyo kuja kwangu mjini ndo unaamua kunitesa namna hii.
Sio nakutesa mama. Tatizo wewe kwa kitenzi kilazimishi. Nilikwambia Mama Punga, uko mjini, maisha mjini uko gaigai, maisha mjini lazima uchangamke, maisha mjini lazima udabuke. Sasa nikitaka kukwambia kufanya kazi hutaki mamangu. Mimi nifanyaje? Niachege bwana, mimi nijilimbwasa mamangu. Usinitie kashda kabisa. Ah, usitaki unitie nakshi Mama Punga.
Ai, mimi ngoja niende kwa Cheusi. Uendelea na maisha yako.
Na nendaga bwana Mama Punga sisi bwana. Mimi mwenzangu niachege nijilimbwasa hapa. Nini mama? Nionekana tena na roho mbaya wakati nilishakwambia maisha mjini huku lazima ugaigai uwe mwingi sana.
Uchoyo tu.
Sawa. Anayemwona mchoo mwenzake naye mwenyewe mchoo vile vile. Wewe unajua mimi nimeenda nimepata wapi hela kununua chips? Aka mwenzangu. Usitaki kunikondesha mimi. Usitaki kunieleleza kabisa. Pambe. Pambe baba. We Mama Punga huyo. Yaani umekuwa pambe baba. Hebu zunguka. Zunguka. Ehe, jiachie. Jilendemshe mama. We Mama Punga huyo, Mama Punga sese unalana, unalana. Sasa mama, mji ndio unataka hivyo. Mji unahitaji heka heka, uchangamke, udabuke. Na mwenyewe si unaona mama yangu ulivyokuwa pambe, hujachovuka mama. Hujachoka, hujachunda. Na kwanza mama yangu umiliki sura utu uzima. Bado uko baby face mwenyewe mapunga la mapunga. Ai! Ila sasa mguu wako umepooza bwana, kuna kitu hapo hakipo. Ngoja kwanza nikuongezee vidambuzi dambuzi. Ngoja kwanza, subiri hapo hapo mamangu. Yaani umekuwa umedamshi, umekuwa pambe. Tulia. Subiri mamangu, nikuongezee ushashambe wa mjini hapa. Weka mguu hapa. Tulia hapa. Nikuongezee ushashambe wa mjini hapa. Na kuongezea udambu udambu sasa. Ha? Uko lele lele Mama Punga na ulivyokuwa na mguu wa bia mama. Ulivyokuwa pambe mama. Pambe vape.
Kweli mjini chuo kikuu nilivyopendeza. Kijijini kweli kunazeesha.
Yaani kama mtoto wa 2005 mama, sasa
Tena.
unavyojifungaga mishungi yako milemba, unajizeesha bure.
Haya, twende sokoni mamangu. Tunaanzia wapi hapo ndevu baa hapo? Madanga kama yote size. Twende tembea kisha shambe. We, unalana mama Punga, unalana. Sasa mama yangu.
Ukisajabu ya mtu utaona Filauni jamani, astaghfirullah lazim. Mama ndo umefikia huku. Eh? Mungu wangu, punga sasa unamharibu mama jamani. Kwa nini lakini? Hebu naomba ipombe kali, acha kutumia pombe kali bwana mama, masigara ya nini? Jamani.
Wewe vipi babu?
Na vikuku. Mama yangu mambo yana umri, nikwambie tu ukweli. Na hili ni jiji mama yangu. Punga sasa ni mwanao, amekuza mwenyewe na kushika masikio. Kweli mama anakupotosha kwa staili hii? Eh? La. Hapana, nimechoka mimi. Yaani mpaka nataka kama naenda kwenye vikoba. Hebu tuondoke nyumbani.
Wewe nikaushie babu. Potea mjini hapa kila mtu ana mambo yake bwana, achana na mimi wewe. Wewe vipi wewe? Ah.
Hivi mimi jamani, mzabibu unasema kweli? Ni punga sasa naita uchizi mpaka kwa mama yake hivi kweli jamani ni nini? Hapana. Yaani imeniuma huko kama mama yangu mzazi sio kufanya hivi. Unapo unapomwangalia mama mtu mzima jamani kweli kujidhalilisha vile. Hapana, leo nimeshuhudia maajabu.
Wewe mama Punga eh! Ah, mfanyeni haraka haraka. Nini kama mpo vitani? Muda wote mmalizi. Mimi nataka nije kupumzika huko ndani. Chumba chenyewe mnakijua cha biashara, chumba kimoja. Fanya haraka bana mama Punga sese. Ah. Umeipwa shilingi ngapi muda wote? Huyu si Asmani Mashavu huyu. Mama umekopwa. Mama Punga sasa umekopwa, anamjua Asmani Mashavu yule. Ah, mimi sitaki kujua, nataka cha udalali hapa.
Kulima nilime mie, kuvuna uvune wewe. Yeah. Ni wazimu wewe.
Nyo nimenyoka, ningekuwa nimepinda nisingetoka. Namshukuru Mungu na dokta mganga wako namweka nukta. Mama Punga sasa usijizime data kabisa. Ikichumba mimi nalipia kodi, nalipia maji humu, kumelalia mashuka yangu, umetumia mashuka yangu na sijui kama mjavunja chaga maana sio kwa show ile. Usijizime data kabisa. Nataka pesa mama.
Nipishe mimi huko wewe na wazimu nini?
Wewe Mapunga sasa usijizime data. Nataka pesa.
Sina.
Nakwambia utatoa hela yangu. Wewe chumba cha kwangu hapo unaenda vipi hela?
Sitoi.
Punga sese. Wabi mkubwa wako ujue kanibia ujue dakika ya mwisho kanichukulia vitu vyangu, kanibia simu yangu, kanibia wallet yangu ujue, afu mkubwa wako wenyewe show ajui wala nini. Unajua? Oya, mimi nataka unilipe ujue. Nataka unilipe vitu vangu punga sese ujue. Tutatana noma ujue.
Wewe umetumwa umejiagiza.
Unajua?
Unikome kama mdudu wasoliwa. Nakwambiaje? Yaani mimi unikome kidogo kidogo hadi uzoee. Sasa kama umetindona na bi mkubwa wangu, mimi inanihusu nini? Au unatafuta pa kufia wewe?
Oya. Oya, mimi siongei sana unajua. Alafu mwanaume ashindani na sidilia. Tutatafutana macho macho tutaonana.
Tuonane kwani hapa tuonani? Usinitishe bwana wewe. Unanitishia mimi? Usimtishie si wewe nakwambiaje kama ungekuwa naweza hapa ungekuja tubaruzane. Wewe ushatindona na bi mkubwa wangu umemalizana naye achana na mimi. Muone hivi. Kwendaga huko. Umetaka mfinyie kwa ndani. Mfinyie kwa ndani shi laki moja, akakwambia 200,000 unatoa 100,000. Wewe una akili timamu zipe zipe. Shogile umeweza bila nguvu. Mama yangu we kanali, we mwanajeshi, wewe soja. Yaani umeweza, umeweza, umeweza tena. Mchapo wako uko hapa. Nimesikia umemchezesha mtu, umemuibia. Si nimekutana na ule zipe zipe ile aliyozoea kukopa, ila akakutana na mtumbu wa vibwengo. Umemkomesha mamangu, umenikosha. Asmani Mashavu bwana. Nimekutana naye hapo njiani ananiambia eti oh mamako kaniibia, sijui ana show nzuri, sijui ana show pambe. Nikamwambia nini wewe basi, nikamchamba, nikamchamba, nikamtetea pale mamangu, fanya kama unaona. Yaani kama ulikuwepo pale, nakwambia kama mizimu yako ilikuwepo, nimemchamba. Sasa mamangu mwenyewe basi chezesha hapo kama zipe zipe, maana mimi nimekusaidia. Nimemchamba mtu hapo njiani.
Tulia kama moja. Naenda kwa Swai hapo, nimeagizia chipsi kuku, ngoja mwanangu uje ujibwede ujifedede.
Mama Punga huyo, mama Punga unalana, unalana.
Ndio mie mama Punga, mafia.
Yaani siamini jamani, mama wangu umedabuka kiasi hiko. Basi mama fanya uje kuja tena hivyo vitakataka vya bahari na hivyo vichipsi chips hapo, na mimi nije kudambua vichipsi vumbi. Ai, mama Punga sasa unalana, mama Punga unalana mama. Jamani mama kadabuka baba.
Punga sese, punga. Punga sese, punga.
Kwanza kabisa naweza kusema asante kwanza kwa kupokea wito wangu nilokuitia hapa. Unafikiri basi nina jambo kubwa sana la kukuambia, jambo tu la kawaida. Si eti mama Punga eh?
Ndiyo, hamna jambo kubwa.
Sasa shemeji, nakusikiliza maana nimetoka ofisini sasa hivi.
Endelea tu.
Nakusikiliza shemeji, maana nimechoka afu na mke wangu mwenyewe si unajua ana wasiwasi kuhusu mimi.
Kwani mke wako nini na wewe? Kwa mke gani? Akitabasamu wengi akicheka mvua. Nisikilize mimi shemu wangu. Wewe sio shemu wangu bwana. Kwanza sitaki kukuita shemu wangu. Nataka kujinyima nini kwako? Ngoja nikwambie kitu. Kwanza unatuonaje hapa eh? Mimi ngoma ndogo, alafu hapa mama Punga ngoma kubwa. Hatukufai.
Ah, shemeji, sijakuelewa unifai au
Una bwana, unanielewa bwana, tunafuata kwa kulumagia.
shemeji, katika siku ambayo umenivunjia heshima shemeji, leo umenivunjia heshima. Shemeji, mimi nakuheshimu. Nakuheshimu, nakuheshimu tena. Shemeji, sitaki tufike mbali. Sitaki tuvunjiane heshima. Hizo mada zako ukapeleka nyumba zako.
Kwanza nisikilize shemeji yangu. Mimi hapa nachokiongea hapa ni jambo kubwa sana. Alafu pia nakuheshimu. Mimi sijavua nguo hapa wala sipo uchi. Nakwambia jambo la msingi. Hivi kwa mfano wewe unaonaje ukatufanya kama sisi tukawa spare tire, yani ngoma kubwa na ngoma ndogo. Kuna muda gari inaweza ikabuma, tukakusaidia spare tire.
Wewe naacha ushamba wewe vipi?
Niacheni.
Wewe mshamba eh?
Jamani, mchati. Jamani, kakimbia.
Mshamba yule. Si mijitu mingine nao unaitoleaga wapi na wewe? Ah! Mijitu mizazuza.
Tatizo naye mama Punga, ulikuwa hata ujilende mshilende mshi hata umtetee ushashambe ushashambe.
Tatizo lako kunipanga mapema umekurupuka. Kama vile mabomu ya gonga mboto.
Mama Punga siku hizi unajifanya mwedabuka wewe, umejifanya umechangamka. Basi kama kwa kuchangamka kwako ungechangamka hapa wale mshati hapa kuwepo.
Sasa ngoma umeitaka mwenyewe, mimi nachangamkaje? Ungenipanga tu mama hapa tunapiga mshindo.
Basi nenda hapo wapi hapo ndevu baa. Mnajua saizi hapo wachache toka mwagalu mwagalu.
Kijua leo kimekuchachia leo.
Sasa mama unaendaje jamani hujapata vile vikuku vyako nilivyokununulia? Mapunga. Njoo uchukue vikuku vyako bwana. Bwana mama njoo bwana, wana wewe usiende chukuchuku hivyo.
Hivi wanyama ya pori usoliwa mpaka uwindwe. Hivi una shida gani Pungasese eh? Mimi nilichokukosea hasa mimi ni nini? Maana mimi ndo shoga yako, unanigeuka hadi mimi. Kweli lakini eh? Na wewe mama yako mambo yanaendana na umri. Ni mambo gani mimi nimewakosea? Eh? Yaani mume wangu ametoka masjidi mmeshindwa hata basi kuheshimu lile vazi alovaa. Mnamwitia kwenye kalo. Mnaanza kumtongoza, mnaanza kutoa maneno yako Pungasese hadi mimi shoga yako. Eh?
Hilo ni jibu, pigia mstari. Alafu ukae utambue, ukae ufahamu, yani gari ni lako lakini plate number tunasoma wote. Bwana tunamtaka, bwana tupo naye. Kama wewe asubuhi unampikia chai, mwenzio mimi mchana nampikia ugali na takataka zabadi na jimbwasa. Kama unampikia usiku, mimi kishafika tu mida usiku mzito ule nalala naye mpaka monile. Hey, fanya kama unaona mama yake Amina.
Sasa nisikize nikwambie, hayo matambo yako unaotamba, huo uchafuzi unaochafua hapa mtaani, utafika kikomo Pungasese. Wewe unajikuta malaya uliochipukia, unajikuta umeshindikana, umemaliza kila kitu. Nisikilize nikwambie, naongea tena, weka akiba Pungasese, limeniuma sana afu yani umeniumiza. Wewe ni shoga yangu, yani wewe sio kunifanyia hivi.
Ikikuuma vua chupi kaa pale. Mimi hapa ninavyokuambia haya maneno yako ni sawa sawa nampigia mbuzi gitaa, anaingia huko anatokea huko. Bwana wako namtaka kindakindaki tena kashaingia hapa mkononi. Yuko hapa mama, fanya kama unaona.
Pungasese unasemaje?
Unauliza unalotwitu.
Hivi unataka kumchukua bwanangu, huyu bwanangu, unajua nimetoka, unajua nimetoka naye.
Kinuka mkojo unasaba huko.
Nyie vipi? Nyie vipi kama vile mikungula uguja vipi?
Mshenzi
Vipi? Hebu
Mama mwache! Mama mwache! Niache mama nibaruse.
toka.
Mama niache! Mama niache.
Punga.
nipishe huko.
Hebu toka hebu.
Hebu niache mama nimkomeshe, niache niache.
Sogea hapa mshenzi mshazini wewe. Mama mtoe unajua Mungu sasa hivi.
Tukazungumze kwanza.
Tukazungumza nini mama?
Acha.
Umeona ndio unaona anachokifanya.
Mtoe!
Achana na tukazungumze kwanza jamani.
Niache.
Mr. kabisa mama kufuatilia.
Sasa huko wanajua twende. Kwani vipi nyie jamani?
Mama Punga, nilikuuliza humu ndani umenionea pesa yangu, ukasema pesa hujanionea. Na ukasema wewe una hela. Haya, hiyo pesa kununua sigara na hiyo pesa kununua iko cha kukata umetoa wapi? Na hujaenda kudanga, hujaenda hapo ndevu ba, wala hakuna mchati yote anakuja kwenye chumba chetu cha biashara hapa. Hela umetoa wapi?
Punga sikia. Hii sigara Pegi nilikuwa naye ndani. Cha kukata hiki. Kweli mimi nilikuwa na mwani, ndo nikaingia humo ndani fanya mazingira yako.
Mama umechukua hela yangu, niliweka pale, niliweka akiba yangu kwenye mto pale. Umechukua wewe, si ndio?
Yeah.
Hivi mama, mbona unatafuta ubaya lakini? Unatafuta tu pa kufia mama. Unatafuta tu mimi niongee nionekane na roho mbaya. Kwani unapenda kunikotoa nafsini mama? Kwani unanifanyia mambo ya ovyo, mambo meusi lakini? Au unataka nikufukuze? Kwani umechukua hela yangu wakati mimi pesa yangu nilikuwa na mahesabu nayo mengine?
Bwana wewe tuliza mshono, ukitaka tuishi kinacho tunaishi tu. Kwani nini? Kwani shilingi ngapi?
Mimi kujilimbwasa najilimbwasa na pesa yangu pia naitaka mama Pungasese.
Tuishi.
Sitaki kabisa tusiingiliane. Lo, umepalala zaidi ya kupalala kwenyewe.
Kula mnondo huo bwana, bwana.
Ndiyo nachukua hii pesa yangu. Hii sigara umetumia pesa yangu na ikijita kukata umetumia pia pesa yangu. Kwa hiyo acha tu nijilimbwasa, acha ni enjoy. Na pesa yangu naitaka, nishakwambia. Toba la binafsi nini mama? Mama Pungasese. Mama. Makubwa kilobwanika. Mama umezidi. Tatizo nilikwambia mimi. Ushazoea pombe zako laini, pombe zako tamu. Unachukua hiki cha kukata hiki. Unaona hiki ndio kitacho kufanya mambo kama hayo. Utakuja kufa mama, unatafuta pa kufia wewe. Mama Punga. Mama Punga. Umezidi kuchanganya. Ushazoea vipombe vyako vilaini, unaenda kunywa pombe ngumu hizi. Oh jamani mimi mama wangu, mama Pungasese. Mama. Lo jamani, makubwa kilobwanika, toba la binafsi mama yangu mimi si ndo kashaenda kuzimu ya binafsi. Lo, mama Pungasese, mama Punga, mama yangu mwenyewe. Ah, hii ishakuwa fundisho jamani. Na nimewataka mimi mwenyewe. Mama yangu alikuwa anywi pombe. Mama yangu alikuwa afanye mambo ya ovyo. Nimemtoa kijijini nimemleta hapa mjini, nimeweza kumfanyia mambo ya ovyo, mambo meusi. Haya nimeyataka. Haya nimeyataka tulie sana ya faili. Mama Pungasese. Mama jamani, hii itakuwa fundisho kwenye jamii. Mimi Pungasese na amekoma mimi jamani. Mama Pungasese amka mama. Hili limeniuma sana. Awamu hii limeniliza sana. Ila haina manyepe manyepe. Mama yangu mimi siwezi nikabaki duniani. Wewe ushaenda kuzimu na mimi nakufuata kwa kuzimu. Mama, na mimi naenda kuzimu, tunaondoka wote.
Jamani punga nawe noso punga. No, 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 punga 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 sese kaleta leta bala punga sese wega faka wasta punga sese punga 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 sese kaleta leta bala punga sese wega faka wasta punga sese we jamani punga nawe noso punga.